Lakini usiondoke nyumbani kwako kwa sababu umekuta message. Usivunje ndoa yako kwa sababu kuna kasichana ka miaka 28 pale. Yule anatumiwa tu. Angekuwa anampenda si angemuoa. Anatumiwa. Na wanaume sasa huwa wanapenda vitu vipya, wanapenda adventures. Kwa hiyo sasa usiruhusu mume wako aone upya kwa wanawake wengine barabarani. Wewe uwe mpya kwake kila siku. Badilisha mazingira ya chumbani kwako. Wewe mwenyewe badilika. Leo una nywele ndefu, amua kunyoa, weka rangi kama dada yangu pale. Badilisha muonekano wako. Badilisha namna unavyovaa. Itakusaidia kuonekana mpya kila wakati. Najua wakina mama hapa mna pesa, mnafanya kazi, mnafanya biashara, mna pesa. Itumie hiyo pesa kujenga nyumbani kwako. Itumie hiyo pesa kujenga ndoa yako na familia yako. Hivi vitu vingine vingine vyote unavyokimbizana navyo, mwisho wa siku unawatafutia nani? Watoto wako. Huwezi ukawa na furaha ya kweli kama mama kama watoto wako nyumbani hawana furaha, kama nyumba yako inaharibika. You can't have true joy. Mungu amekupa mwanaume aliyekupa, usimchezee, mheshimu. He is the king of your house.